Aya, fungua na mimi sasa Biblia yako. Kichwa cha somo la leo, andika moyo wa kumpenda Mungu. Nenda kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na ule mstari kuanzia wa 25 hadi mstari wa 28. Maandiko yanasema, na tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akasema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kumpenda Mungu. Tunaona maandiko yanavyoeleza, yameeleza kwa habari ya kumpenda Mungu kama utaratibu uliotolewa na Mungu, sio kama ombi. Kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa na Mungu kapewa utaratibu, na moja ya utaratibu ama moja ya agizo ni kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utampenda Mungu kwa viwango gani? Utampenda Mungu kwa moyo wako wote. Ndio viwango hivyo, sio kidogo, sio kwa moyo kidogo, ni kwa moyo wako wote. Lakini utampenda Mungu kwa roho yako yote. Utampenda Mungu kwa nguvu zako zote. Utampenda Mungu kwa akili zako zote. Lakini utampenda Mungu kwa kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Hivyo ndio viwango ambavyo tumepewa maelekezo na maagizo ya kumpenda Mungu. Mtu mmoja anaweza akajiuliza, nimpende Mungu kwa kiasi gani? Mtu mmoja anaweza akafanya kitu akadhani ya kwamba amependa zaidi. Mtu mmoja anaweza akadhani ya kwamba amempenda Mungu kupitiliza ama kupindukia. Mpaka sasa hakuna miongoni mwetu ambaye amependa mpaka kupindukia, kwa sababu unatakiwa upende kiagizo mpaka kupindukia, kwa akili zako mpaka kupindukia, kwa moyo wako mpaka kupindukia, kwa roho zako, kwa roho yako mpaka kupindukia, kwa akili yako mpaka kupindukia, na umpende jirani yako kwa kupindukia kiasi cha unavyojipenda wewe. Na hilo ni agizo, sio ombi, sio uchaguzi, ni maelekezo. Kumpenda Mungu sio kama unavyompenda mwanadamu ama si tunavyopendana. Sisi una uchaguzi wa kuwa jirani na nani na ukae mbali na nani. Japo unampenda, japo unamjali, japo hujamtendea jambo baya huyo ndugu, lakini unao uchaguzi. Kunaye anayekulazimisha uwe na rafiki na mtu fulani? Hapana anayekulazimisha uwe rafiki na mtu fulani, lakini kwa uchaguzi wako unaamua uambatane na nani na usiambatane na nani. Maandiko yanaeleza, unapogeuza upendo wako kwa Mungu, upendo wa Mungu ni wa kimaelekezo. Mwambie jirani yako, upendo wa Mungu ni wa kimaelekezo, sio wa ombi wala sio wa mjadala, wa kimaelekezo. Hauna uchaguzi. Mwambie jirani yako, hauna uchaguzi wa kumpenda ama kutokumpenda Mungu, bali umepewa maelekezo ya kumpenda Mungu. Kwa kiwango gani?
Kwa kiwango gani? Kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote, kwa akili yote, na kwa kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio amri kuu, upendo. Hauna uchaguzi wa kuamua, je, nimpende Mungu ama nisimpende. Uchaguzi hauna ghadhabu. Uchaguzi hauna adhabu. Uchaguzi hauna malipizi. Lakini maelekezo yana ghadhabu. Usipofanya, yule mtu aliyekuelekeza anaghadhabika. Usipofanya, yule mtu aliyekuelekeza ananyanyuka kinyume na wewe. Na ndivyo ilivyo katika kumpenda Mungu. Maelekezo ya kumpenda Mungu sio ya uchaguzi. Watu wengi kwa kutokulielewa hili wanaangalia hali ya kumpenda Mungu alafu wanaweka uchaguzi. Wanaona kama wana namna wanaweza kumpenda Mungu ama wanaweza wasimpende Mungu kwa jinsi vile wanavyojisikia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanadhani wanampenda Mungu. Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Unampenda Mungu? Huwa unaomba nyakati gani? Huwa unaomba kwa bidii? Chunguza unavyoomba kwa bidii ni nyakati zipi? Je, sio nyakati wakati una shida? Nijibu. Huwa unaamka saa 9 kuomba tu pasipokuwa na shida? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukaomba kwa sababu wewe una shida, ukaja kanisani kwa sababu una shida, ukafanya kitu kwa sababu una shida, unakuja unaogopa kukabwa, unakuja unaogopa kulogwa, umelogwa, umeona bora ujifiche kanisani, hapo bado hujampenda Mungu kwa sababu umefanya mahali hapa kama kichaka. Kichaka cha kujificha, mabaya sinikute. Napitia changamoto, nimeenda kwa waganga, nimekosa jibu. Nimeenda hospitali, nimekosa jibu. Nenda wapi? Acha niende kanisani. Kuna binti mmoja tulikuwa tunamwombea pale Sinza, akawa ameambiwa kwamba ameenda kwa daktari, daktari kamwambia hiki kitu hichi kidaktari hakipo, kiutabibu hakipo, hebu nenda kanisani, nenda mahali ambapo unaweza kusaidiwa kiroho. Kwa hiyo amekuja pale kwa sababu hata yule daktari asiyemjua Mungu kamshauri, kasema hii kitu haiendi. Na alimshauri akamwambia, aidha kama unamwabudu Mungu nenda kwa Mungu, kama unaabudu ushirikina nenda kwa ushirikina. Hii kitu hii haijakaa sawa, kitabibu vipimo vimegoma. Ukikutana na mtu huyo amekaa ametulia, huwezi ukamtathmini ya kwamba anampenda Mungu, kwa sababu kumpenda Mungu kuna namna ambayo unaweza ukampenda Mungu. Sasa andika, nampendaje Mungu? Unampendaje Mungu? Fungua katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Maandiko yanasemaje? 1, 2, 3, twende kwa pamoja. Mkinipenda. Kwa hiyo swali nakuja, je, tunampendaje Mungu? Jibu ni nini? Tutampendaje Mungu kanisa? Jibu ni nini? Amri za Mungu ni nini? Ambayo jumla yake ni maelekezo yote yaliyoandikwa katika maandiko ni amri ya Mungu. Hakuna lililoandikwa kwenye Biblia ambalo ni uchaguzi. Yote ni amri. Kwa hiyo utampendaje? Maandiko yanasema ukinipenda utazishika amri zangu. Haleluya. Kwa hiyo viwango vya kumpenda Mungu Ni viwango vya kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaandika pale kabisa kwa wewe mwandishi kwamba kufuata maelekezo yote ambayo maandiko ama neno linaagiza. Kufuata maelekezo. Unampendaje Mungu? Yohana 14 mstari wa 15, ukinipenda utazishika amri zangu. Aha. Halafu naandika pale chini kufuata maelekezo. Unampendaje Mungu? Kwa kufuata maelekezo yote ambayo maandiko katika mabano neno la Mungu linaagiza. Upendo sio maneno tu. Upendo ni kufuata maelekezo. Ulishawahi ona mtoto anayempenda mama yake au baba yake? Kuna amri ambayo anaweza akapewa mtu akafanya kwa sababu anakuogopa. Lakini kuna amri ambayo mtu anafanya kwa sababu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata katika maisha yetu ya ndoa kuna vitu unamfanyia mke wako ama mme wako kwa kuepukana na kelele zitakazotokea usipofanya. Na kuna vitu unafanya kwa sababu ya upendo. Kuna vingine unasema nisipofanya hivi tutapigana makelele bure. Lakini kuna vingine unasema wacha nifanye kwa sababu nampenda. Utamnunulia haka, utamnunulia chocolate, utamnunulia hiki, kwa sababu unafanya nini? Unampenda. Lakini baada ya hapo ukishaona usipoenda na chocolate kuna ugomvi. Basi acha nimnunulie chocolate, sisi tukaleteana makelele usiku wa leo. Ni chocolate ile ile, lakini imetoka nyingine kwenye upendo, nyingine imetoka kwenye kutokutaka kelele. Nakumbuka sisi zamani tulikuwa tuna upendo kwa mama yetu. Mama yetu alikuwa na upendo kwetu na sisi tukawa tuna upendo kwake. Yaani mama yetu kwa ajili ya ule upendo hajawahi kutuchapa sana, kwa sababu tulikuwa tukivifanya vitu kwa ajili ya kumpendezesha afurahi. Kwa kila kitu tunakifanya, tukigundua kwamba anataka kitu fulani tunakifanya. Mimi leo mpaka dadangu mmoja, mke wangu anamjua, ukila chakula chake hakina chumvi nyingi, hakina chumvi nyingi. Ukinywa chai yake haina sukari nyingi. Ina historia. Mama yetu sisi alikuwa hapendi chumvi nyingi. Kwa hiyo yule dada yetu kwa sababu ya kumpendeza yule mama yetu, basi akawa kila kitu anaweka kidogo kidogo ili mama asije akapata shida. Ni upendo. Ni upendo. Kwa anatii amri kwa sababu ya upendo. Anasema ukinipenda utatii amri. Utakuwa uko radhi kufanya chochote. Lakini mzee tulikuwa tunafanya tu ili tusitafute vita. Bana rudi, unarudi tu mradi yasizuke mengine. Kwa sababu mlikuwa mnakimbizana. Mimi ndio hapo mtaani nilikuwa najulikana, mzee mimi niko mbele, mzee yuko nyuma. Tutazungushana kwenye mtaa, kwenye mtaa, kwenye mtaa. Asipokukamata tutaonana jioni. Jioni unarudi namchungulia, hajarudi umelala. Akikurupuka na wewe yuko na wewe. Kwa hiyo sasa unasema ili tuepukane na ile vurugu bora nifanye. Lakini je, nimefanya kwa kupenda ama kwa kuogopa kukimbizana mtaani? Kwa ule sio upendo. Ule sio utii. Na ndio maana angalia maandiko yanavyosema. Yanasema hivi, amri zote zile zimejificha kwenye upendo. Ndio maandiko yanasema. Na ndio maana anasema amri kuu ni kufanya nini?
Upendana kwa sababu gani? Upendo ndio amri kuu. Yote yale yamejificha kwenye upendo. Ukimpenda mtu huwezi kumuua, si ndivyo? Utachukua mke wa mtu ukimpenda mtu. Kama unampenda ndugu yako utachukua mke wa mtu. Utachukua mume wa mtu kama unampenda ndugu yako. Kwa nini unaenda kuchukua mume wa mtu mwingine kule? Kwa nini usichukue mume wa mdogo wako hapo ndani? Kwa sababu hauna upendo. Ukimpenda mtu huwezi ona dosari. Huwezi enda kumuibia mtu unayempenda. Kwa hiyo unajikuta amri zote zimetumbukizwa kwenye upendo. Sasa maandiko yanasema hivi, mkinipenda mimi Mungu mtazishika amri, si kwa sababu kuna sheria, bali kwa sababu ya upendo. Upendo kwa Mungu. Mungu akisema usiibe, unasema yes, siwezi kuiba kwa ajili ya Bwana. Kuna kuogopa kuzini kwa sababu ya kuogopa kukamatwa. Ndio uzinzi uliokuwa unaelekea kwa Mafarisayo. Lakini kuna kuogopa kuzini kwa sababu hautaki kukorofishana na Mungu wako, unampenda. Unatamani kuyatii maelekezo yake. Wangapi ambao wamesema sitawahi, sifanyi uzinzi kwa ajili ya Bwana? Ndilo jibu sahihi. Hutendi dhambi kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Hauzini kwa ajili ya Bwana. Kuna mtu unayemwogopa? Kama, sikiliza nikwambie, kama utamuogopa mtu utaondoka hapo tenda kufanya uzinzi mahali ambapo haujulikani. Ukienda India huko, wewe Mwafrika peke yako, utafanya uzinzi kwa sababu hakuna mtu anayekujua. Lakini ndani yako ukiwa na roho wa Bwana na una upendo kwa Mungu, uwe hapa, uwe India, uwe kwa watu unaowajua ama watu usiowajua, bado utabaki kuwa hivyo ulivyo kwa ajili ya Bwana. Ndio upendo ambao Mungu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Niamshie aliyelala pembeni yako. Wewe Justa, niamshie mtoto wangu amelala hapo. Muoni? Yuko boarding huo saizi, ametoka huko boarding. Muamshe mpaka kae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukinipenda utazishika amri. Hivi ni wangapi ambao wananiheshimu kwa sababu wananiogopa? Ninakufanyaje wewe? Nitakuchapa viboko? Yeah? Nina uwezo wa kumchapa yoyote hapa viboko ili aniogope kwa sababu ananiogopa kwamba nitamchapa viboko? Ni wangapi wananipenda kwa ajili ya Bwana? Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ukinipenda utashika nachokuagiza. Na ndio maana naweza nikakwambia simama, ukasimama. Nikikwambia kaa, utakaa kwa ajili ya upendo wako kwa Mungu, na unanitazama mimi kama wakili wa Mungu. Kwa hiyo umeamua kutupenda wote, system nzima umeamua kutupenda. Kwa hiyo upendo, Mungu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Anamaanisha kwamba andiko likisema usiibe, usiibe, usizini, usizini, usiseme uongo, useme uongo. Angalia ni namna gani ambapo unataka kuongea uongo afu unasema no, siwezi kusema uongo kwa sababu sipo radhi kugombana na Mungu. Mnakumbuka Yusufu akasemaje kwa mke wa Potifa? Siwezi kuitenda dhambi kubwa namna hii nikakosana na Mungu wangu. That was love for God, upendo kwa Mungu. Haimaanishi ya kwamba labda Yusufu alikuwa na udhaifu wa mwili wake, hamna. Viungo vyake vya mwili vyote vilikuwa vinafanya kazi. Mguu unafanya kazi, mkono unafanya kazi, kichwa kinafanya kazi, macho yanafanya kazi. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa nani? Kwa mke wa nani? Hapo akasema jamani, cha kuiba, cha kuokota sio? Mwenye mali ni nani? Ni mjinga. Alafu sasa mke wa bosi tena, jamani. Hapa si ndio nitakaa milele. Lakini hakuogopa Mwambia yule mke wa Potifa, sikiliza, nipo radhi kwa chochote, lakini sipo tayari kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Akaambia mke wa Potifa, niko tayari kwenda gerezani, lakini sipo tayari kumtenda Mungu dhambi. Maandiko yanasema ukinipenda utazishika amri zangu. Upo radhi kumwambia jirani yako ya kwamba hapana, nitaongea ukweli kwa ajili ya Mungu wangu. Nitaongea ukweli kwa ajili ya imani yangu. Nitaongea ukweli kwa ajili ya ninayemwabudu. Wapo watu ambao wanataka kuonekana wazuri kwa kila mtu, lakini wanaonekana wabaya kwa Mungu mwanzo hadi mwisho. Atenda kwa huyu ataongea hiki ili aonekane mzuri kwa huyu, ataongea ili aonekane mzuri kwa huyu, lakini kote anatenda dhambi. Kwa hiyo yupo radhi aonekane mzuri kwa wanadamu, lakini hayupo radhi aonekane mbaya kwa wanadamu alafu aonekane mzuri kwa Mungu. Kama kuna mtu mmoja ameokoka mahali hapa, aamue kwanza kuliishi hili na ulifundisha leo. Uwe tayari kumwambia mwanadamu mwenzako hapana, ni kwa ajili ya Bwana. Ukinielewa vibaya naomba unisamehe tu, lakini kwa ajili ya Bwana nitaongea ukweli. Kuna watu wanasema hivi, ngoja nijitetee. Kuna mtu ukisikia anasema ngoja nijitetee, unajua tayari anaanza kupanga uongo kuanzia mwanzo hadi ndio kujitetea kwake. Angalia jinsi Stefano alivyojitetea mpaka anapigwa mawe anakufa. Kujitetea kwake ilikuwa, Baba uwasamehe maana hawajui walitendalo. Anapigwa mawe Stefano. Stefano alikuwa shemasi mmoja matata sana. Aliwapiga injili wale jamaa, wana hasira, lakini yeye anaongea tu. Ukisoma ile Matendo ya Mitume utaelewa pale. Anaongea, anaongea, anaongea mpaka anapiga hivi mawe, hakuvunja neno lolote kusema basi naomba nitengue kauli yangu. Kwa sababu ukimpenda Mungu utazishika amri zake, utashika maelekezo yake wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ninachohubiri hapa sio kitu cha kuandika tu, ni kitu ambacho lazima kianze kuonekana kwenye matendo. Ni kitu ambacho kiwe lifestyle. Uwe tayari kuonekana mbaya mbaya mbaya, Mungu anakupigia tu saruti. Mungu anakupigia saruti. Nilikuwa nasoma kitabu cha Danieli usiku wa leo. Mungu malaika anakuja anasema, unajua we Danieli, wewe unapendwa na Mungu. Nilijisikia wivu. Tanzania mimi sipendwi. Wivu kabisa, yaani tunamuonea wivu Danieli. Jamani, wivu mwingine wa ajabu eh? Yaani namuonea wivu Danieli, alipoambiwa malaika ambaye unapenda. Yaani namuonea wivu Danieli. Roho Bwana ananiambia ndani yangu, je, wewe haupendwi? Nikasema napendwa, lakini Mungu, Bwana unakaa Danieli unampenda sana. Akaambia ni kipi ulichokiomba ambacho hukujibiwa? Kama Danieli alivyojibiwa. Akaambia sawa, lakini najua unipendi. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Mwambie jirani yako, ukimpenda Mungu utashika amri zake. Utakuwa tayari kugombana na watu. Utakuwa uko tayari usieleweke kwa watu. Lakini Bwana atakuelewa. Hauwezi ukawatumikia mabwana wawili. Ukimpenda Bwana, hawa wengine hawakuelewi. Hawa wengine wakikuelewa, Bwana hakuelewi. Uchaguzi ni wako. Upendwe na wanadamu, uchukiwe na Mungu. Au upendwe na Mungu, uchukiwe na wanadamu. Moyo wa kumpenda Mungu. Chagua kumpenda Mungu. Mshauri tena, mwambie chagua kumpenda Mungu. Wanadamu wasikuelewe, hawana hatima yako. Bora mwanadamu asikuelewe kipindi umelishika neno la Mungu. Kama umechelewa kufika sehemu, ukifika hiyo sehemu wanakuuliza mbona umechelewa? Usianze kusema yani unajua yani hapa nilikuwepo tu, mbona hapo nyuma? Yani basi yani mimi nimekuja hapa, nyinyi hampo wote. Nimeondoka kidogo ndio nimechelewa. Na wakati unajua ulisinzia. Mwambie wapendwa, mnisamee tu, nilipitiwa na usingizi. Wewe utapitiwaje na usingizi wakati wewe unajua leo tulitakiwa tuonane? Sasa jamani, mnataka niwadanganye? Nilipitiwa na nini? Na usingizi, mnisamee. Bwana we, kama ni hivyo, kama ni basi sawa, niadhibuni kwa lolote, lakini sitaacha kuongea ukweli kwa ajili ya Bwana. Nilipitiwa na usingizi na si kingine.
Ndipo mbingu huwa zinasimama, malaika wanasimama, wananyanyua mbawa zao hivi. Wananyanyua mbawa zao hivi. Alafu Mungu unakuta anakohoa pale kwenye kiti cha enzi. Shetani, umemuona kijana wangu hapo Mbutu? Umemuona hapo? Umemuona hapo Mbutu? Umemuona kijana wangu hapo Mbutu? Unaenda unaomba change, unaomba ukirudishiwa hela zaidi unaambia, umenirudishia hela zaidi, ulitakiwa unirudishie. Unaambia, ulinirudishia hela zaidi, ya kwangu ni hii nilistahili. Mbingu zinanyanyuka. Mungu anasema Shetani, umemuona kijana wangu hapo. Kuna vitu watu hawaelewi. Mungu anajivunia vitu vidogo hivyo unavyovidharau, ni shetani wako na Mungu. Shetani anaambia ona nitamjaribu, anarusha aone je. Kwa Mungu pale ni kama wale wanaobeti wale. Ni beti nini inaitwa? Ni beti? Tuone, tuone, tuone. Kasome vizuri ukitaka kumjua Mungu. Kasome vizuri jinsi Ayubu alivyokuwa na deal na Mungu. Anambia umemuona? Kumbe Mungu naye huwa anajidai. Huwa anajidai, anasema umemuona Ayubu? Umemuona? Umemuona Ayubu? Umemuona? Ayubu. Akasema wewe si umemzingira. Akasema wewe nakuruhusu nenda. Ni mashindano hayo. Mungu anajivunia Ayubu. Anasema nakwambia nenda, piga kila kitu lakini roho yake. Piga hiki, piga hiki, piga hiki, piga hiki, piga hiki, piga hiki. Wajumbe wamekuja, hiki sio kimefanya nini, nimebaki peke yangu. Hiki nimefanya nini? Jamaa kalalua nguo, akanyoa nywele, akasema mimi nalikuja duniani ni uchi, nitarudi nilikotoka ni uchi vile vile. Bwana ndo aliyetoa na Bwana ndo ametoa, jina lake libarikiwe. Shetani anakuna kichwa. Mungu anasema Shetani umeona? Ambia sasa tufanyeje? Akaambia basi nenda kaguse afya yake, nenda, lakini roho yake usiguse. Piga majipuko, piga majipuko, piga majipuko. Wakaleta wajumbe wakaanza kusema unaona, jiue basi. Mke wake akasema jiue wewe, kufuru jiue. Akasema ninajua nina majibu, lakini namjua Mungu naye mwabudu. Yaani Mungu anazidi kujivunia, anazidi kujivunia. Kasome kule 42 mwishoni. Maandiko yanasema Ayubu alipokea vilivyoibiwa, vilivyopotea na vikazidi zaidi. Je, leo Mungu yupo tayari kujivunia na wewe? Hilo ndio swali. Na mahali popote utakapoenda, jiulize, je, upo tayari Mungu atajivunia na wewe? Je, unampenda Mungu kiasi hicho? Na ndio maana Mungu akasema hivi. Akasema kwa maana yeye huwatafuta wamwabuduo halisi. Anawatafuta wale wanaoabudu. Kwa hiyo inamaanisha katikati watu wanasema haleluya, haleluya. Kuna wengine hata hawajijua wanachokiongea hapo. Lakini wapo true worshipers ambao Mungu anawatafuta. Ukiona Mungu anasema anawatafuta walio wanaoabudu halisi, wapo ambao hawaabudu halisi. Wapo ambao wanaunganisha kinanda na drums wanacheza. Kinachoongelewa hawakielewi. Hao ndio ukiwaimbisha wimbo wote wanaimba. Wote wanaimba. Wote. Ukiambiwa cheza mguu kimguu kimefanya nini? Unafanya hivi. Cheza sijui nini nini, unafanya hivi. Wewe unaongea tu. Lakini true worshipers wenyewe hawaangalii mirindimo, wanaangalia content, kinachoongelewa. Na ndio maana mimi bwana ni mlokole wa zamani. Sawa? Mnanisikia nyinyi waimbaji? Mimi ni mlokole. Mimi sio mlokole wa kizazi hiki na sitakuja kuwa mlokole wa kizazi hiki. Mimi ni ule wa zamani. Zile sauti zenu mnazoanzaga kama mnakosea afu mnaanza kuzitengeneza tengeneza, mimi sizitaki. Mimi nataka kama mnaimba Baba umejivika utetente, unyoshe maelezo. So unaanza ba, tunaanza unanichanganya. Mkaimbie huko kwenye maconcert hapa. Hizo zinani zenu mkaimbie kule Erecho. Mmenielewa? Mkaimbie kule. Lakini hapa naomba mnyoshe maneno, mnachanganya.
Unaanza kama nakosea kosea hivi, watu tunaanza kuchanganyikiwa, atapatia saa ngapi? Unakuja kupatia ujumbe tushaufurika. Mnajuaga nyinyi mnavyoimba wenyewe mnaita si vinini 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 hivyo. Hizo skeli ni za wasaizi. Kipindi cha Yesu kulikuwa hakuna skeli. Mimi niko kipindi cha Yesu, sipo kipindi hiki. Kwa hizo kuongea imbeni. Kama ni yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari yote alimaliza. Tunaona sauti ya pili. Kama ni sauti ya tatu nasikia yote alimaliza. Mnajua nyinyi wenyewe sauti zenu, msinihukumu. Sio unaanza yote alimaliza wapi? Mnatuvuruga bwana wewe. Hadi tunaona kama ni Kalvari ya Bagamoyo, kumbe Kalvari ya wapi sasa? Imbeni nyokeni. Mungu anatafuta true worshipers wanaoabudu katika roho na kweli. Ndio maana nyimbo nyingi za ibada za hizi siku hizi za huku za mimi sizisikilizi. Sisikilizagi. Kuna nyakati wimbo wa dini unaweza ukapigwa nikazima. Kwa sababu nasikia unaanza mtu kama anaongea kama anakosea. Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipate nipande milima yote. Ndio anaimba tenzi hapo. Mkaimbiane vijana huko bwana, si wengine tushakuwa wazee. Huo ujana si hatuwezi. Si tunataka mkiimba Bwana uniinue kwa imani nisimame nipande milima yote. E Bwana nipande, E Bwana, E Bwana niinue kwa imani nisimame nipande milima yote. E Bwana nipandishe, nataka nipandishe juu maili yale mawingu. Kwani hamjafaidi hapo? Unajua ufundi mwingi hadi unaharibu. Unajua lazima uimbe kitu ambacho kinawashirikisha na waumini. Sio unaimba sasa unaanza kulembesha sauti, waumini wanabaki wanakuangalia. Sasa hapa ni fashion show ama ni nini? Bwana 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 uniinue. Waumini wamekodoa macho hivi. Tuimbe kwa pamoja. Haleluya. Tafuteni nyimbo zinazowahusisha watu waimbe kwa pamoja. Sawa sawa jamani. Tafuteni nyimbo za watu wanazoimba kwa nini? Kwa pamoja. Kwa sababu Mungu anavyoangalia true worshipers, anawaangalia wanaoabudu. Mkianza kulembesha lembesha mnawakosesha hawa. Mungu akija kuwatafuta hawa anakuta wametulia kimya. Malaika wanajua labda watu wamegoma kuimba, kumbe anayeimbisha na kwepesha kwepesha, anapandisha na shuka, anaingia hapa uvunguni, unazunguka kote nini, nyosha lula. Mmenielewa bendi? Msije mkaanza kusema huyu mchungaji ukoje. Mimi ni bwana kuficha ficha. Sasa nyewe watoto wangu afu naanza kuongelea uvunguni ndio nini? Hivi kwa mfano familia ni kwako kule ushindwe kuongea na watoto wako. Sasa wewe ni baba, wewe ni mpita njia. Wewe utakuwa mpita njia. Tunataka watu, hata aina ya nyimbo mnazoziimba bendi, Mungu anatafuta kuona upendo wa watu, wanaingia ndani, wanaingia deep. Tafuteni nyimbo zinazowazamisha watu ndani. Akiimba dakika 10 kashazama. Hizi za ufundi ufundi hizi, huu injili ya siku hizi ni tofauti na ya zamani.
Zamani watu walikuwa wanatafuta kuingia ndani zaidi. Wa siku hizi hawatafuti kule ndani. Wanataka entertainment, yani entertainment. Entertainment, haleluya. Entertainment. Wewe unadhania misingi ya kanisa inajengwa na nani? Hivyo unadhania mimi sina waimbaji wanaotaka kuja kuimba? Kwa nini sitaki kutengeneza kanisa kwenye misingi ya waimbaji? Kwa sababu ukishaanza kutangaza njoo kwenye ibada kwa sababu atakuwepo mtu fulani, unalitengeneza hilo kanisa kwenye misingi mibovu sana. Njoo hapa wewe ndio uimbe, sio uimbiwe, wewe ndio uimbe. Na ndio maana hata hawa wanavyowarekebisha ili wakuongoze wewe uimbe. Tuone upendo, moyo wa kumpenda Mungu. Tuone moyo wa kumpenda Mungu. Tuone wale watu ambao wanaweza wakaimba wakapiga magoti, wakaimba wakapiga magoti. Fanya lolote unaloweza kufanya. Tuone watu wanaimba wanagalagala hapa. Lakini watu heshima wanajisikia, mtu hawezi hata kunyosha mikono kuimba, naona kama vile ana nikipayuka sana hapa wasije kaniona huyu na huyu na huyu. Ndio maana uolewi sasa au mauoe. Kwa sababu kipindi wewe, subiri wanongoneze watoto wasisikie. Kwa sababu kipindi wewe unadhani ya kwamba ukikaa hivi ndio kuna watu, kuna mwanamke anamtafuta mwanaume aliye rohoni. Mmenielewa nyinyi vijana? Mmenielewa? Sio unajidai usela usela nini nini usela usela nini. Usela mwingi. Kuna mwanamke amekaa yuko serious anamtafuta mwanaume ambaye ameshaona wenzake, ameshaona dadake akipigwa makofi, ameshaona nani, ameshaona mama yake akiteswa. Kwa anatafuta mwanaume mwenye kiu na hofu ya Mungu. Wewe unajidai bwana, nikifanya hivi nikipiga magoti nitaonekana mshamba. Kumbe kuna ka beautiful kamekaa hapo karembo kanatafuta atakaye galagala. Mimi sinawaambia ukweli. Kwa usidhani, usione aibu kumpenda Mungu. Mungu atakuunganisha na watu wake. Umenielewa? Ukidhani ya kwamba Mungu anamfanya hivi, wale, unataka ujiunganishe na wale watu wa mjini, wale ambao hawana Mungu, wale mapepo yatakuunganisha na wao. Utampata na kadada nako kako hivi hivyo, na kenye macho yako hivi. Lakini ukizama utakutana na aliyezama. Kuna vilindi mnakutana huko chini. Ukizama kiroho unakutana na aliyezama rohoni. Ukikaa macho juu juu hivi utakutana na mwenzio wa macho. Sasa mnaingia huko ndani, mwingine yuko store macho juu, mwingine yuko jikoni macho juu, mwingine yuko sebuleni macho juu. Vurugu. Vurugu. Vilindini ndiko mnakokutana. Wa vilindini wanakutana wapi? Kwa wale wavuvi wanajua kuna samaki wanaokaa juu juu, sawa? Kuna misamaki inakaa wapi? Ile misamaki kule inakutana yenyewe, mi heavyweight inakutana kule chini. Vidagadaga hivi vinakutana huku juu. Aibu pale ambapo ile kubwa afu uko huku juu. Vidagaa vinakukimbia, vinakukimbia. Nenda kwa wenzako kule chini. Kama unataka aliyenyoka, zama. Usidhania hawa wanawake hawa na wanaume hawa, msidhania wamekaa hivi, ni wachunguzi. Kwa taarifa yako, wanaume wote wanajua wanawake magumashi wapi, wanawajua wote. Wale ambao wako hivi hivi hivi, wanawajua wote, wale hivi, wanawajua wote. Ukimwambia yule anakuambia wana vikao vyao wanaume, msiwaone hivi kama hapo hapo hivi. Na wenyewe wanaombea wao, wanaombea wa kwao. Usidhanie umbea wanaume ndio ule umbea kama wa kwenu ule. Si nini? Wenyewe wanaombea technical. Very technical. Wa kiufundi. Yule mzuri lakini hapana kitu hapo. Sasa ukute wewe unajidaia uzuri wako. Unadhani ndio umefika, unajidaia uzuri wako. Kumbe mwenzio anakuchora tu. Aambie yule, sikiliza. Yule macho juu juu yule. Yule sasa sisi tunapoenda kazini ukimwacha yule nyumbani yule Inabidi uache kazi uanze kumlinda yule. Kwa hiyo utafanyaje? Tafuta mtu anayempenda Mungu, ili akikaa kule hatafanya ubaya kwa sababu anampenda Mungu wake. Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe hata hayupo rohoni, lakini atafuta aliye rohoni ili akifika nyumbani atulie. Ingia rohoni. Ingia rohoni. Kwa jinsi mwanamke anavyomwogopa mwanaume ambaye yuko, na mwanaume naye anamuogopa mwanamke ambaye yuko. Kwa hiyo wote ili mkutane, zameni wote kwenye kumpenda nani? Mungu. Somo linasemaje? Moyo wa kumpenda Mungu. Ndio unakutana huko. Wanaompenda Mungu tunakutanaga huko. Huko ndio unakutana. Sasa wewe jidai ya kwamba bwana watu wanakuangalia tu hivi. Usije ukazania haba hawana kitu. Wanakuchora, wanamjua kila mtu hapa. Au mnadhani nyinyi wanawake hamwajui wanaume huko? Au vulana walio serious na Mungu hamwajui, mnawajua? Na nyinyi wanaume wanawake ambao hawapo serious na Mungu mnawajua ama hamwajui? Mnajuana wote. Yani hapa my friend, usije ukaanza kulalamika. Watu wanachunguza. Watu wanakaa hivi anamuelewa kabisa kwamba yule ni mke. Si ndio maana wanaume wanakuwa na kauli fulani, wanakakauli kao, wanakasema, wanakaita wife material. Hamjaisikiaga wife material? Mnasikiaga wife material? Yeah? Wife material maana yake nini kwa Kiswahili? Yaani mwanamke wa kuoa, si ndivyo? Mke, mwanamke ambaye ni mke. Unajua sio wanawake wote ni wake. Kuna wanawake wengine wacha wapite tu, sio wake. Wache tu. We nguruwe pita, sina mkuki mimi, nenda. Waache wapite. Lakini kuna wanawake ambao wanaume wanawajua kwamba huyu ni wife material, wapo. Kwani wewe mara ngapi umeshakaa kwa kusema mimi mzuri, mimi mrembo, alafu hivi na yule naye ataolewa yule. Chunguza, alishaolewa miaka 4 iliyopita na pete yake kwenye kidole. Unasema yani ukashaolewa, mbona mimi mzuri kuliko wewe? Ni mzuri na wanakujua ni mzuri, lakini wanajua kwamba wana lugha zao wenyewe. Wanajua wewe ni kama kivuli. Mtu anakuja anakaa, jua likipita anaondoka. Msiseme na watukana, naongea ukweli au uongo? Hawa wanajua wanaume hawa wanajua vivuli ni nani. Sasa wewe kama ni kivuli, shauri lako. Kivuli ni nani? Wanajua hapo naenda kutulia tu, jua lifanye nini? Lizame, likizama naondoka zangu, naenda wapi? Nyumbani. Na wanajua wake ambao wenyewe sio vivuli, lazima huyu weka ndani, huyu weka ndani, huyu weka ndani. Hii dhahabu weka ndani. Wewe unajidai mimi, unaziba jicho moja. Sikiliza, ziba yote. Tembea kwa mkongojo namna hii, hamna atakaye kuona. Love. Tuendelee na somo letu, nisiwatoe sana. Haleluya. Moyo wa kumpenda nani? Angalia. Tumesema ya kwamba utampendaje Mungu? Kwa kushika amri zake, lakini pia utampenda Mungu kwa kushika maneno ya watumishi wake. Kwani watumishi wa Mungu ni mawakili wa Mungu. Alafu mbele pale andika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza. Maandiko anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Kwa hiyo utaandika pale ya kwamba sisi kwa kuwa ni mawakili wa siri za Mungu, wewe ili umpende Mungu ni lazima ukubali kuwasikiliza watumishi wa Mungu na neno linalotoka kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hapo hapo tena utaandika, ukishaandika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, andika Amosi 3 sura ya 7. Maandiko yanasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana Mungu hafanyi neno lolote kabla hajawafunulia watumishi wake manabii wake siri yake. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, hakikisha unawasikiliza. Utampendaje Mungu? Unawasikiliza watumishi wa Mungu wanaongea nini. Hawezi kusema unampenda Mungu kama huwapendi watumishi wake, huwasikilizi watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ameandika hapa ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo utampendaje Mungu? Utampenda Mungu kwa kumpenda jirani yako. Tatu hizo. Ya kwanza, unampenda Mungu kwa kulitii neno. La pili, unampenda Mungu kwa kuwatii watumishi wake. La tatu, unampenda Mungu kwa kumpenda jirani yako. Maandiko yanasema utasemaje unampenda Mungu aliye mbali usiyemuona, lakini aliye karibu yako kwa macho unayemuona haumpendi? Upendo wa kweli ni ule ambao unatangulia kumpenda jirani yako unayemuona, kumwazia mema jirani yako unayemuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo unatakiwa kuyajua. Jambo muhimu unalotakiwa kujua ni hili: kinyume cha upendo ni uasi. Jambo la muhimu kwenye kumpenda Mungu unatakiwa kujua ya kwamba kinyume cha upendo kwa Mungu ni uasi. Uasi ni nini? Uasi ni kwenda kinyume na neno la Mungu na maagizo yake. Ni uasi. Hivyo atendaye dhambi hufanya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo muhimu sana la kujua hilo, kwamba kinyume cha upendo wa Mungu ni uasi. Lakini jambo jingine la muhimu unalotakiwa kujua ni kwamba Mungu huchukizwa na uasi. Ile hali ya kutokumpenda Mungu, usidhani haina ghadhabu, ina ghadhabu. Mungu huchukizwa na uasi. Ile ghadhabu itokanayo na kutokumpenda Mungu. Kwa hiyo usidhani ya kwamba usipompenda Mungu basi Mungu atakuacha ama ataachana na wewe tu kwa sababu humpendi. Hapana, maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba ipo ghadhabu ya Mungu pale ambapo umemuasi. Mahali ambapo hujaonyesha hali ya kumpenda Mungu ipo ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Na haraka haraka tutaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 3 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Maandiko yanasema, tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyotenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu, akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nalisema baada ya yeye kuyatenda hayo yote atanirudia mimi, lakini hakunirudia. Anasema na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo, nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Na pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki akisema Bwana. Haleluya. Amemrudia kwa unafiki akisema Bwana.
Ametenda dhambi, ametenda ukahaba, lakini hajamrudia Mungu. Mungu katika ulimwengu wa roho anapiga talaka. Umeona? Nilipiga talaka katika ulimwengu wa roho. Walioachika nyosha mikono juu. Waliopigwa talaka na Mungu, waliogongwa talaka na Mungu, nyosha mikono juu. Ukiasi, usiporejea, talaka. Anasema ametenda dhambi lakini hajarudi kwa moyo wake wote na kutubu. Hapa angalia, kuna kitu kikubwa sana amesema hapo. Kwa kuwa walifanya uasi kwa kutokunipenda mimi Mungu, wakatenda dhambi, nikainajisi nchi. Kwa kuna muunganiko wa mambo matatu. La kwanza, unganiko la kutokumpenda Mungu, na la pili ni unganiko la kutenda dhambi, na la tatu ni ardhi yako kuwekwa unajisi. Usipompenda Mungu utaenda kutenda dhambi. Ukishatenda dhambi, kinachofuatia ardhi yako inawekwa unajisi. Ninao mashahidi, huwa namwambiaga mke wangu, kuna watu ambao mimi nawajua, tulikuwa tukifanya nao biashara kubwa kubwa za mamilioni ya fedha. Kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara, mimi mwenyewe nawaangalia, nilijifunza kutoka kwa biashara. Unakuta mtu anaingiza fedha, mtu anasahau milioni 20 kwenye gari wiki tatu, amesahau kabisa kama aliweka. Wewe tu labda 15,000 uliacha kitandani. Tumeweka huo ukuta kwa ajili ya kuwazuia watu wanaenda kuangalia haijaibiwa, ndio tukaweka huo ukuta. Kuna mtu akisahau 15,000 tu aidai kama hey! Ukiwa ameshtuka unaweza ukadhani ameguswa na uwepo wa Bwana, kumbe amekumbuka 15 niliacha wapi kitandani. Tunakaa watatu, unashangaa anaenda kama chooni hivi. Unakuta tu yuko kwenye matuta ya mihogo. Huyo majani ya mihogo yanacheza hivi, ameenda kufuatilia shilingi ngapi? Lakini kuna mtu alikuwa anaisahau shilingi milioni 20 kwenye gari, anasahau wiki tatu. Anapeleka hadi car wash gari na hakuja kumbuka wiki, I say, yani milioni 20 nimeiacha kwenye gari, nimepeleka kwenye gari kuosha. Da, wale vijana waaminifu sana hawakuiona. 20 amesahau kabisa. Unaweza ukaelewa ni tajiri kiasi gani? Alikuwa nao tunafanya nao biashara. Lakini kuna nyakati mtu alikuwa ni mwaminifu sana. Mwaminifu sana. Alikuwa mtu wa kuigwa. Hata mimi nilikuwa namkubali sana. Alikuwa sio mtu wa kupendelea uzinzi kabisa. Sijui kuna pepo gani likamuingia, akaingia kwenye masuala ya uzinzi. Alifilisika yule bwana, alifilisika, alifilisika. Akawa anagusa mle mle alimokuwa anagusa mara ya kwanza hapaendeki. Anajaribu kugusa hapaendeki. Anajaribu kufanya alichokuwa anakifanya mwanzo wake. Anajaribu kuongeza ubunifu na kuwaita wataalamu, wapi? Sasa mke wangu akawa anashangaa, hii imekuwaje huyu? Imekuwaje huyu? Nikamwambia ngoja nikupe historia. Nikamwambia huyu kilichommaliza ni nchi yake imetiwa unajisi kwa ajili ya uzinzi. Si tumesoma hapa au umesahau nilichokisoma? Akasema kwa ajili walitenda uzinzi nikaiweka unajisi nchi, ardhi. Uza karanga, shusha hadi 100. Watu wasema karanga zinauzwa shilingi ngapi? Mnauzaga karanga hapa mnauzaga shilingi ngapi? Wewe unazifunga zile zile, unaongeza na ukubwa, unasema acha niuze 50. Wao wanasema ama karanga ndio yale makaranga ya kule haya, tutakujaga vimba matumbo haya. Ama karanga bei rahisi haya, haya tutakujaga kufa. Yaani unakuta kila mtu ana wazo baya juu yako. Ardhi imetiwa unajisi. Moyo wa kumpenda Mungu una faida. Moyo wa kutokumpenda Mungu una hasara nyingi. Mwambie jirani yako, moyo wa kumpenda Mungu una faida. Moyo wa kutokumpenda Mungu una hasara. Mwambie kutokumpenda Mungu huishia kutenda dhambi, na dhambi ni uasi, na penye uasi pana unajisi, na ardhi hutiwa unajisi.
Umeelewa muunganiko vizuri? Umeelewa muunganiko vizuri? Umeuelewa eh? Andika kwenye hiyo daftari yako ama sehemu unayoandika Yeremia 2. Kama ni daftari, kama ni Biblia usijichanganye, ni hapo hapo tunarudi tu ukurasa wa nyuma yake. Andika Yeremia 2 sura ya 20 mstari wa 20. Yeremia 2 mstari wa 20 hadi wa 22. Upendo ni nira. Wangapi wanajua nira? Nilishafundisha nira, mnaelewa nira? Yule anayevuta ng'ombe, inayemuunganisha ng'ombe moja na mwingine inaitwa nira. Upendo ni kama nira. Ukimpenda Mungu unajivika nira yake. Haleluya. Unajivika nini? Ukiikata nira inamaanisha umeondoa upendo kwa Mungu. Sawa sawa? Sawa sawa. Ni mambo ya kuelewa hayo. Upendo ni nira kwa Mungu. Upendo ni nira kwa Mungu. Upendo ni nira kwa Mungu. Ukiikata nira umeondoka kwenye upendo. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Anasema hivi, kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako. Umeivunja nini? Umeivunja nini kanisa? Na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Mimi sita. Umeikata nira ukasema mimi sitatumika. Anasema kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu? Kuna watu wamegeuka kwa mizabibu mwitu machoni pa Bwana. Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Ujapojiosha kwa magadi. Sabuni za magadi sizipo umwe. Kuna sabuni zinagomaga maji ya chumvi, si ndivyo? Sawa sawa. Hata mimi nilivyokuja hapa nikahangaika kweli. Paka sabuni unaona haiendi. Wataalamu wa mambo wakaja wakasema tumia sabuni ya nini? Ya magadi. Ile ukigusa tu kidogo hivi povu limejaa nani nzima. Akasema ujapojipaka sabuni ya magadi. Ujapojipaka sabuni ya magadi, ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Tupo tayari kufuta uovu ulioandikwa mbele za Bwana. Lazima tuwe tayari kuanza upya, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tupo tayari kuanza upya. Upendo wa Mungu una faida. Mwambie jirani yako, upendo wa Mungu una faida. Uasi una hasara kubwa. Kuto kumpenda Mungu kuna hasara kubwa. Maana yake anasema hivi, ukifungua katika kitabu cha Yeremia hapo hapo sura ya 4 mstari wa 4. Andika tu Yeremia sura ya 4 mstari wa 4. Nenda haraka haraka. Yeremia sura ya 4 mstari wa 4. Unasema hivi: jitahirini kwa Bwana, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Kumpenda Mungu kuna faida kubwa. Uasi una hasara kubwa. Mwambie jirani yako, kumpenda Mungu kuna faida kubwa. Uasi una hasara kubwa.
Jitahiri govi la moyo wako. Jitahiri kwa Bwana ukaondoe govi ya moyo wako. Enyi wana wa HVC, enyi wenyeji wa HVC, ili ghadhabu ya Mungu isitoke kama moto ikawaka hata mtu usiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yetu. Mwenye masikio asikie Roho wa Bwana aongea na kanisa. Shika sadaka yako.